Kwenye maisha ukiweka wazi kwa mpenzi wako, sio kusema vitatengeneza ndoa, vitaumiza. Kuna ukweli mchungu lazima ufiche. Lakini kitu cha pili, acha tena kumwonyesha udhaifu wako. Ni kweli kuna udhaifu ulionyesha, labda ulimpenda kupitiliza, labda ulikuwa ni mtu mwenye hasira, labda ni mtu usiyemwelewa. Sasa anza kuondoa zile tabia na udhaifu wote ambao unatengeneza utofauti au kuleta madhara kwako kwenye mahusiano yako. Lakini kitu cha tatu, fanya kitu cha maana kwenye maisha. Je, utategemea mpaka lini? Je, utashindwa kuboresha maisha yako mpaka lini? Wadada wengi na wakaka wengi wanaoumizwa au wanandoa wengi wanaoumizwa kwenye mahusiano yao ni wale watu ambao wamewategemea wapenzi wao kama mungu zao au kama ndo kila kitu kwao. Lakini kitu cha nne, punguza kumpa air.